La muhimu ni kutokata tamaa kwenye maisha, ni kuto kukata tamaa. Maisha yetu yamejaa mazuri, yamejaa mabaya, yamejaa upendo, yamejaa chuki, na saa nyingine chuki zinakuwa nyingi zaidi kuliko upendo, hasa ukiwa unafanikiwa. Wakikuona unafanikiwa, chuki zinakuwa nyingi zaidi kuliko upendo. Lakini ni kutokata tamaa, ni kujitahidi kujiwekea lengo na ukasema mimi nataka nifike pale, na kumwomba Mungu akupe uwezo ufike pale, kwa sababu maisha yetu yamejaa changamoto. Kwa hiyo Waswahili wanasema penye nia pana njia. Kwa hiyo ukiwa na nia ya kufika pale, njia utaiona tu wapi upite ili ufike pale. Kwa hiyo kwa ujumla niseme kwamba maisha yamejaa changamoto. Maisha sio rahisi kama watu wanavyodhania. Maisha yana mambo mengi na lazima ujitume ili ufanikiwe kwenye maisha. Kuna watu wamezoea tu ukiamka asubuhi remote mkononi nini, lakini pesa aidha ataletewa na anti au na anko aliyeko nje au nani, anakula asubuhi, mchana, jioni. Hiyo ikikatika hana cha kufanya na anaanza kupiga.